Jambo la kwanza kwa siku ya leo, Roho Mtakatifu anafunuliwa ya kwamba ana hisia. Sasa hizi sifa zote ambazo tunazitaja katika vipindi vilivyopita na ambazo tutazitaja leo, zote zinafunua ya kwamba ili kiumbe aweze kuwa nafsi lazima awe nazo. Lazima awe na maarifa, lazima awe na mapenzi, lazima awe ni mwema, lazima awe na hisia. Sasa Biblia inatufunulia Roho Mtakatifu ana hisia. Hisia zinahusisha furaha, pendo, hamu, au kinyume chake unaweza kukuta hisia za chuki, hasira, woga, huzuni. Hizo ni aina za hisia ambazo tunaweza kuzifahamu. Sasa Biblia inafunua Roho Mtakatifu kama nafsi ya kiungu, yeye ana hisia. Na Biblia inatufunulia katika maeneo makubwa matatu yanayofunua hisia za Roho Mtakatifu. Na leo nataka tuziangalie hizo hisia. Eneo la kwanza, Roho Mtakatifu anafunuliwa ana hisia ya upendo. Twende pamoja katika kitabu cha Warumi sura ya 15 mstari ule wa 30. Neno la Mungu linasema, ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu. Kwa upendo wa Roho. Kwa hivyo Biblia inamfunua ya kwamba yeye anazo hisia za upendo. Yeye ni pendo kama nafsi ya kiungu. Biblia inatuambia ya kwamba yeye asiyependa hakumjua Mungu, maana Mungu ni upendo. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni upendo. Na hivyo Roho Mtakatifu anafunuliwa hapa, anasema kwa upendo wa Roho. Yeye anazo hisia za upendo. Kwa lugha rahisi, Roho Mtakatifu anapenda. Kama ambavyo Baba anakupenda, kama ambavyo Mwana anakupenda, vivyo hivyo Roho Mtakatifu anakupenda. Yesu alisema, mtu akinipenda atazishika amri zangu, na mimi na Baba tutakuja kwake, nasi tutajidhihirisha kwake, nasi tutampenda. Sasa Yesu pamoja na Baba wanakuja kwa mtu kwa njia ya Roho Mtakatifu, na wote hao watatu wanafunuliwa ya kwamba wana upendo. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ana hisia za upendo.